Walioambiwa na Bwana aliwatuma watu kwenda kuipeleleza nchi ya Kanaani. Bwana Yesu asifiwe sana. Aliwatuma kwenda kuipeleleza, lakini wakati wanaenda kuipeleleza, Mungu alikuwa amewapa neno, na ndio maana Mungu anasema ninaliangalia neno langu nipate kulitimiza. Mungu sio kigeugeu, Mungu anasimama na neno. Kumbe hata sisi kama watoto wa Mungu tunatakiwa kusimama na neno lake. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana yeye anasema amejifunga kwenye hili neno, na ndio maana anasema ninaliangalia neno langu nipate kulitimiza. Kuna ahadi nyingi sana kwenye neno la Mungu ambazo Mungu ametupa, lakini kazi ya shetani ni kutupofusha. Bwana Yesu asifiwe sana, kwamba tusione, kwamba tusione. Kulikuwa kuna mtu mmoja ninatafuta namba zake, lakini nilikuwa nimezisevu karibu kabisa. Niliona kwamba zile namba nikizisevu hapa, nikiwa karibu na yule mtu, nikiwa na shida naye, nitampigia ili anisaidie. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni fundi fulani, nikasema nitakuwa nampigia ni ili niwe namtafuta. Sasa wakati nazitafuta namba zake, yani nimezitafuta mpaka niliweka karibu, naangalia kwenye diary yangu, naangalia sioni. Mbona Mungu niliona karibu? Yani napita hapa hapo. Baadaye nikamwambia Mungu, naomba unifungue macho yangu. Mimi sijui ile namba niliiweka wapi, lakini niliiweka karibu, naomba nione. Nilipofungua tu hivi Biblia yangu nikaiona kumbe nilikuwa napita hapa hapo, nina macho natazama lakini sioni. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Ndicho anachokifanya shetani. Mungu wetu ni Baba, anatupenda, anatuwazia mema. Lakini shetani hataki tujue ahadi zile ambazo Mungu ameziweka kwa ajili yetu. Mungu ni mwaminifu sana, ameweka ahadi nyingi kwa ajili ya maisha yetu. Ametuahidi kwamba atatuponya, ametuahidi kwamba atatulinda, ametuahidi mambo mengi mno. Kazi anayofanya shetani ni kutufanya tusione. Na ndio maana Mungu aliposema na Yeremia, akamwangalia Yeremia, anamwambia Yeremia, unaona nini? Ilikuwa ni rahisi kwa Mungu kumwambia Yeremia, unaona mbele yako nimeweka ufito wa mlozi, je, unauona? Lakini Mungu akamwambia Yeremia, tazama mbele yako, unaona nini? Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu alichokuwa anataka kwa Yeremia aone kama anaona vile yeye anavyoona. Kumbe Mungu wetu anataka tuone. Mabinti, Mungu anataka uone kama Mungu anavyoona. Kuna baraka nyingi ambazo ziko mbele yetu. Ukiwa kipofu utaona. Bwana Yesu asifiwe sana. Nilikuwa nasoma ushuhuda mmoja wa mtumishi wa Mungu mmoja, alikaa muda mrefu alikuwa anamtumikia Mungu, ukafika wakati wa kuoa. Bwana Yesu asifiwe sana. Hakujua aoeje, hakujua afanyeje. Wakati anamuomba Mungu akaingia tu kwenye Mungu, Mungu, mimi naona kuna wasichana wengi, mimi siwezi nikajua. Haleluya. Mimi siwezi nikajua nani ndio umemwandaa kwa ajili ya maisha yangu. Naomba uniongoze Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema kwenye huduma walikuwepo wadada, alikuwa anafanya nao huduma, lakini hakuona kwamba wale wadada wanaweza kuwa mmoja wapo akawa ni mke wake. Bwana Yesu asifiwe sana. Yeye akawa anaangalia tu sehemu fulani, Mungu, nafikiri naomba unisaidie. Lakini alipoingia kwenye maombi, Roho Mtakatifu akamwambia funga na kuomba kwa muda wa siku 3. Alipoingia kwenye kuomba, Mungu akasema yule kati ya yule mmoja ambaye unafanya naye huduma, yule pale pale kuna mke wako, mke wako ni fulani. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Ninafundisha kuona. Mungu anataka tuone kama Mungu anavyotaka tuone. Tunaona kwamba wana wa Israeli, Musa akawaambia Mungu amesema na sisi kwamba tutaitamalaki ile nchi ya Kanaani. Na nchi ambayo Mungu ametuahidia imejaa maziwa na asali, ni nchi nzuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa akatuma wapelelezi 12. Akatuma wapelelezi 12 wakaipeleleza ile nchi. Mungu alikuwa amesema na Musa kwamba nimewapa nchi nzuri. Lakini Musa akawatuma wale watu kwamba waende wakaipeleleze ile nchi, kama kweli vile Mungu alivyosema ndivyo ilivyo. Maana alikuwa amewaambia ile nchi ina matunda mazuri, ina baraka tele, kuna maziwa, kuna asali, kuna mambo mengi mazuri katika ile nchi. Na akawaambia kwamba yale mambo mtakayokuta kwenye ile nchi nimewapa nyinyi, ni kwa ajili yangu ninyi watoto wangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Akawatuma kwenda kuipeleleza ile nchi. Wakaenda kuipeleleza ile nchi. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini katika wale watu 12 ambao Musa aliwatuma kwenda kuipeleleza ile nchi, yani wawili tu ndio waliona kama Ogopa sana upofu wa kiroho. Ukiwa kipofu wa kiroho utatangatanga sana kiroho na kimwili. Hutajua kipi cha kushika na kipi cha kuacha. Utayumbishwa sana. Lakini ukiwa na macho, Mungu atakwambia pita hapa. Hata kama wengine hawaoni njia, lakini Mungu atakwambia hapa hapa, kazana mwanangu, usitoke. Wengine watakwambia hapana, toka hapo kwa sababu hapo hakuna njia. Haleluya. Lakini wewe kwa sababu uko na Mungu, uko na Roho Mtakatifu, unaiona njia. Na ndiyo Mungu ametupa neno mchana wa leo. Mungu anataka tuone, atufungue macho. Haleluya. Mungu anataka tuone tunavyoona. Katika wale watu waliotumwa na mtumishi wa Mungu Musa, yani wengine hawakuona. Hebu fikiria. Watu walikuwa 12. Watu waliotumwa na mtumishi wa Mungu Musa, na wale aliowachagua, hakuchagua watu mapoyoyo, aliwachagua watu wa rohoni aliokuwa anawaamini sana. Alikuwa anawaamini sana. Lakini katika wale 12, cha kushangaza, heri basi ingekuwa 6 waliona, 6 hawakuona. Haleluya. Mungu atusaidie sana kanisa. Itashangaza sana wakati mwingine ahadi nyingi Mungu ametupa kwa neno lake, tunafundishwa maneno mengi, lakini katika kanisa zima tulilonalo mjimwema, yaani mtu mwingine anaona hivi wanasema mambo gani, mbona hatuelewi? Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani katikati yetu mfano tukiwa 100, itashangaza sana katika wale watu 100, yaani 90 wawe vipofu alafu 10 wanaona. Haleluya. Na ndipo hapo kazi ya Mungu inapokuwa ngumu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu hatuoni vile Mungu anavyotaka tuone. Haleluya. Wale wengine waliona tu yale majitu walipoenda kwenye ile nchi. Yaani waliona tu yale majitu. Na kwa sababu walikuwa 10, naona wakaanza kuambiana, unaona sasa uongo. Unaona? Unaona huyu Musa huyu ametutoa kule Misri tulikokuwa tunakula, japokuwa tulikuwa tunapata mateso, lakini tulikuwa tunakula pilau ya Kimisri, tulikuwa tunakula na mema ya Kimisri, tulikuwa tunalalia na kwenye matandiko mazuri ya Kimisri, pamoja kwamba tulikuwa na shida. Sasa ametufikisha hapa, eti anasema nchi hii ndio Mungu ameiahidi tuje kuiangalia, na Mungu ameahidi kwamba tuje kutamalaki. Ametudanganya, ametuambia uongo. Walikuwa na hasira. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwamba ametudanganya. Hebu tazama mijitu iliyoko kwenye hii nchi. Eti amesema hii nchi tutakuja kuitamalaki. Tazama hii mijitu ilivyopanda juu. Tazama ilivyokuwa na nguvu. Biblia inasema wao wakajiona kama mapanzi. Yaani wakajiona kama panzi. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani sijui walijidharauje. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani wao wakajiona kama panzi mbele ya wale watu. Ni kwa sababu gani? Hawakuwa na macho. Macho nayoyazungumzia mahali hapa ni macho ya rohoni. Watu wengi wamepishana na baraka zao kwa sababu hawana macho. Bwana Yesu asifiwe sana. Watu wengi wamepingana na baraka zao, na walipopishana na baraka zao wakasema Mungu ni muongo. Na yumkini Mungu amesema na we mambo mengi sana. Amesema na we mambo mengi sana, amekuahidi mambo mengi sana. Mimi sijui Mungu amesema na wewe nini, lakini wewe ndio unajua mambo gani ambayo Mungu amesema. Nataka nikwambie mchana wa leo ya kwamba Mungu aliyetuita ni mwaminifu. Akisema amesema. Neno hili la Mungu limehakikishwa, limepimwa mara saba likatoka ni kweli. Linatenda kazi zaidi ya uchawi, linatenda kazi zaidi ya waganga wa kienyeji. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Yesu akisema nitakuponya, hakika yeye ni mponyaji. Hata ukiwa na kansa iliyoshindikana, Bwana Yesu asifiwe sana. Hata ukiwa na ukimwi, hata ukiwa na ukimwi, haleluya. Yesu akisema nitakuponya, yeye ni mponyaji, anatenda kazi. Ile nguvu yake iliyomfufua Yesu kutoka kwenye kaburi iko leo hai, inatembea juu ya watoto wa Mungu. Haleluya. Lakini anayefanya tusione baraka zetu kutoka kwa Mungu ni shetani, anatupofusha macho. Na hata mtu mwingine akaona kwamba Mungu hawezi kufanya, Mungu sio wa kweli, Mungu aseme uongo. Mwanadamu anaweza akabadilika, lakini sio Mungu. Haleluya. Mungu akikwambia nitakuinua binti, Mungu atakuinua wewe. Endelea kusimama katika makusudi na mapenzi.
Ya Mungu usitoke. Tatizo tukipita kwenye shida tunaacha yote pale pale, tunasahau zile ahadi ambazo Mungu ametuahidia. Ukipita kwenye jaribu unaacha yote, unasahau yale Mungu aliyoyafanya pamoja na wewe. Mungu ametuokoa kwa wokovu wa thamani, ametuponya magonjwa yetu. Wengine mlikuwa na magonjwa mbalimbali, lakini Mungu aliyamaliza. Leo hii ukikutana na kisiki kidogo unasahau yote aliyokufanyia Mungu. Ndivyo tulivyoumba wanadamu. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini si Mungu alivyo. Mungu akisema nitakuponya, hata kama madaktari wamekwambia utaishi siku 2 tu au miezi 6, unaweza ukasema hapana, katika jina la Yesu nakataa. Haleluya, haleluya, nakataa. Inawezekana kabisa, inawezekana kabisa. Tenda kazi kwa jinsi ya ajabu. Ipo nguvu, nguvu ambayo ilifanya lile kaburi la Yesu, yani siweze, yani mwili wa Yesu usiweze kukaa kule kwenye ile kaburi, ambayo hata leo inatenda kazi, haijalishi ni jinsi gani. Haleluya! Ipo nguvu ya Mungu inatembea, ipo. Kuna jambo gani baba ambalo limekuvunja moyo na kukatisha tamaa? Ewe mtu wa mji mwema, kuna jambo gani kijana limekukatisha tamaa? Je, maisha?